Mtazamaji wa Global TV, hapa tupo maeneo ya Goba, shule ya msingi Kunguru, ambapo kwa muda mrefu wamekuwa na changamoto ya kupata maji safi na salama. Tumefika hapa ili kuweza kuzungumza na wananchi wa eneo hili ambao wao watatuambia changamoto yao kubwa haswa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Matayo Enoki Mulungu. Eneo hili maji huwa yanatoka kwa wiki mara moja, na hiyo wiki ikipita ujue tena msubiri wiki nyingine, na wiki nyingine pia ikipita, basi yanaweza kakata wiki 2 hayajatoka. Kwa hiyo tunachoomba sisi maji yawe endelevu, yatoke kila siku, kwa sababu maji ndiyo kila kitu. Sisi hapa ombi letu ni hilo tu kwa serikali.
Naitwa Jacqueline Petro.
Tuelezee yani historia ya eneo hili ambalo nyinyi mnaishi, mna changamoto ya maji kwa muda gani?
Hii eneo ni eneo la Kunguru, lakini ni nani ya Goba. Maji kiukweli hamna, kwa mwezi mzima maji yalikuwa hayatoki. Na watu tunahangaika hangaika maji visimani. Kuna eneo la mtu pale tumechimba chimba ndo watu, lakini maji yenyewe sio salama kiukweli. Tunatumia tu basi. Maji kama kutoka rahisi yameweza kutoka kama jana. Mpaka sasa hivi sidhani kama bado yapo au la. Maji ni changamoto kiukweli. Maji kiukweli Goba huku ni changamoto sana. Maji hayatoki mara kwa mara.
Naitwa Catherine Dola Charles, ni mkazi wa Kunguru, kata ya Goba. Kwa kweli hapa tunasumbuliwa na shida ya maji. Maji ni hamna. Yaani ndani ya mwezi huu wa saba, tuseme mwezi wote mmoja hajatoka. Na hata miezi ya nyuma maji yanatoka, yaani ukuta mara mbili labda kwa mwezi, yaani na maji yenyewe yanatoka kidogo, kwa mkuta ni wengi. Kwa unaweza ukaenda na maji yenyewe ukakosa vile vile. Kwa hiyo nafikia kipindi tunaenda kuchota maji kwenye vidimbwi hivi visima ambavyo vya chini, ambao ukuta watu wamechimba ndio tunachota hayo. Yaani ni maji hamna. Kwa changamoto kuta saa nyingine tunapeana zamu mpaka kwenye kuoga. Unakuta leo tunachota maji labda unachota ndoo mbili, umepata ndoo mbili. Mimi mume wangu ni fundi ujenzi. Naambia kabisa oga kabisa site huko, akirudi huku haya. Naoga watoto asubuhi shule, hivi ameisha.
Naitwa Christina Fabian Dilunga, natokea Kunguru. Sisi kitu tuna kero sana ya maji kwetu huku. Yaani sasa hivi na wiki 3 alikuwa hajatoka, ameanza kutoka jana na leo ndo anatoka. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu ambao mamlaka ya maji watusaidie, sio kila siku hayatoki, yawe yanatoka kila siku. Hata kama akikaa siku mbili tatu yatoke. Maana tunapata shida, tunahangaika na maji huku kwetu, maji shida sana. Ni kama maji ya chumvi nayatoa hapa kwa tukule container ndo kwenye maji ya chumvi. Kwa hiyo inakuwa changamoto na watoto. Yaani tusaidie kilo ya maji iondoke. Haipo maji hata kama akikata siku mbili ya tatu yatoke.
Naitwa Pastori Julius, mjumbe shina namba 4, Goba Kunguru shule ya msingi. Kwa upande wangu huku tumejitahidi sana kuhusu swala la maji. Tumefuatilia sana DAWASCO, nimekaa na watu wa DAWASCO na wananchi. Upande wangu huku shida ya maji sio sana. Kuna sehemu zingine maji wanapata mengi ya kutosha, kuna sehemu zingine sawa mgao ni Ijumaa mpaka Jumatatu.
Na ili kupata majibu ya mamlaka kuhusu kilichopo nyuma ya malalamiko hayo, wanahabari wetu walifika katika ofisi za DAWASA zinazohudumia eneo hilo. Hapo walielekezwa kuzungumza na mhandisi anayehudumia eneo hilo ambaye aliomba mawasiliano yafanywe na mkuu wa mawasiliano wa DAWASA. Baada ya kuwasiliana naye kwa simu, alitoa majibu kuhusu changamoto hiyo.
Sawa. Hawana maji muda gani? Haya, ngoja nitafute majibu. Sielewa hiyo concern ya pili. Mimi najua wananchi wamewekewa maji wamewekewa mitaro ya maji, wameunganishiwa kwenye ardhi salama. Hiyo ya pili sijaelewa. Mimi nadhani swali lako ni kwamba kwa nini hawapati maji kwa muda huu? Na kutafutia majibu.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.